Mtetezi wa haki za umma Okiya Omtatah hakupoteza wakati mapema hii leo kubeba hati ya agizo alilopata kutoka mahakamani tarehe 1 mwezi Februari na kuipeleka kwenye halmashauri ya mawasiliano nchini ya kuiagiza serikali kuwasha stesheni 4 zilizosalia zimezimwa zaidi ya saa 24 baada ya mahakama kuagizwa kuwa stesheni hizo zirudishwe kupeperusha matangazo yake mara moja. Hata hiyo haikuwa dawa.
Haitii sheria, haitii mamlaka ya koti, kwa sababu kukataa kupokea hizo oda ni kukataa amri ya koti. So kama serikali imeamua ni kwamba itaendeza shughuli zake nje ama kando na sheria.
Kinaya ni kuwa serikali hii hii inayoimba wimbo wa kutokwenda kinyume na mkono wa sheria imekuwa katika mstari wa mbele kukiuka agizo la mahakama kurejesha stesheni za Citizen TV, Inooro TV, KTN News na NTV kupeperusha matangazo yake pasi na pingamizi.
I expect that they will switch on the TVs as they were ordered. In the absence of which, on Monday, we shall be dealing with the issues of contempt of court. And I'll be asking to put more respondents in the matter.
Vilevile, katika ombi tofauti lililowasilishwa na kampuni ya Royal Media Services, mahakama imeipa ruhusa kampuni hiyo agizo la kuendeleza kupeperusha vipindi na matangazo yake.
My Lord, we have indicated that there is one television station, K24, and more the cause the Kenyans are arguing, why is KTN Home, Lane TV, Inooro, and television not being? So that, my Lord, that prayer captures that.
Hii ni baada ya Jaji Chacha Mwita kuagiza kuwa wale walioagizwa kuingia katika eneo la kupeperushia matangazo la Limuru kufunganya virago vyao na kuondoka, pamoja na kubebana na kufuli walizotumia kufunga milango ya eneo hilo ili wahandisi wa Royal Media Services kushindwa kuingia ndani, pamoja na kuitaka serikali kuirejesha fursa ya kampuni ya Royal Media Services kupitia stesheni ya Citizen TV na Inooro TV uhuru wa kupeperushia matangazo yake kwenye mitambo ya Zuku, DStv, GoTV, StarTimes na Bamba TV.
The petition and motion be served on the respondents immediately. The respondents do file and serve their responses to the petition within 7 days from the date hereof. Directions will be taken on 14th of February 2018.
Baada ya mhariri Linus Kaikai, waandishi Larry Madowo na Ken Mijungu kushindwa kuondoka ofisini usiku wa jana, hii leo mahakama kupitia Jaji Luka Kimaru imewapa watatu hao dhamana ya shilingi 100,000 kwa kila mmoja wao itakayotumika baada ya kukamatwa kwao. Ikikumbukwa kuwa sababu zao za kushindwa kuondoka ofisini ni kufuatia tishio kuwa walikuwa wakisubiriwa na maafisa wa usalama nje ya jengo la Nation Media Group wakamatwe. Vilevile watatu hao kutakiwa kufika katika afisi za idara ya upelelezi siku ya Jumatatu pamoja na kuwazuia polisi kutowakamata au kuwazuia. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta pia alipokuwa akiwahutubia maafisa wa usalama huko Kabete hakuzungumzia suala la kuzimwa kwa stesheni hizi, ila baada ya kumaliza hotuba yake akatoa agizo hili.
Critical for us to achieve the development agenda that we have set for ourselves going forward. Sasa si nyinyi mzime hiyo mavitu yenu na muende, kazi imekwisha.
Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.